Maelfu ya watazamaji wameelekea katika eneo karibu na mlipuko wa volkeno nchini Iceland ili kushuhudia maajabu ya jinsi matope ya moto yanavyotiririka, huku wale wasio na uoga wamekuwa wakichoma nyama juu ya mawe yenye moto. Mlipuko umetokea karibu na mlima wa Fagradalsfjall tangu siku ya Ijumaa na ni mara ya kwanza kwa mlipuko huo kutokea baada ya karibu miaka 900. Volkano hiyo inaripuka umbali wa kilomita 40 kutoka mji mkuu wa Reykjavik na mtu anaweza kufika katika eneo hilo kwa muda wa dakika 90 kwa miguu kutoka barabara iliyo karibu. Ingawa mlipuko wa volkano ni kawaida nchini Iceland ambako kila baada ya miaka 5 hutokea mlipuko mmoja, lakini kwa kawaida hutokea mbali zaidi na mahala watu wanaoishi na vigumu kufika, au mara nyingi ni hatari kuruhusu watu kwenda kutizama. Naibu mfalme wa Dubai Sheikh Hamdan bin Rashid Al Maktoum amefariki akiwa na umri wa miaka 75. Sheikh Hamdan ambaye pia ni waziri wa fedha wa Umoja wa Falme za Kiarabu alikuwa kaka yake mfalme wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Kiongozi huyo alikuwa mgonjwa mnamo miezi ya hivi karibuni, lakini hakuna habari rasmi zaidi zilizotolewa juu ya ugonjwa wake. Sheikh Hamdan, kijana wa pili wa mtawala wa zamani Sheikh Rashid bin Said Al Maktoum, alikuwa waziri wa fedha tangu kuteuliwa mwaka 1971 baada ya kuundwa kwa Umoja wa Falme za Kiarabu na hayati Sheikh Zayed Al Nahyan. Anasifiwa kwa kuigeuza Dubai kuwa kituo kikuu cha biashara duniani na daima ameongoza ujumbe wa taifa hilo kwa mikutano ya Benki Kuu ya Dunia na shirika la fedha IMF pamoja na Jumuiya ya Mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC. Baraza la utawala la kijeshi la Myanmar limewachilia huru hii leo Jumatano mamia ya waandamanaji waliokamatwa wakati wa maandamano yaliyokuwa na ghasia nchini humo na kukandamizwa na wanajeshi. Wakati huo huo, maduka na biashara zimefungwa hii leo katika mji mkuu wa biashara wa Yangon, mitaa na barabara zikiwa tupu kufuatia wito wa mgomo baridi uliotolewa na wanaharakati wa kupinga mapinduzi ya Februari mosi. Mashahidi wanasema mabasi kadhaa yaliyowapakiza wafungwa hao pamoja na mawakili wao yalionekana yakitoka kutoka jela ya Insein mjini Yangon hii leo. Lakini hadi hivi sasa maafisa wa serikali hawajasema chochote kuhusiana ni wafungwa wangapi walioachiliwa huru. Kundi la wanaharakati la kuwasaidia wafungwa wa kisiasa nchini humo AAPP limesema karibu watu 2000 wamekamatwa kutokana na msako mkubwa wa jeshi na ukandamizaji dhidi ya wapinzani wa mapinduzi. Na mafuriko makubwa yakiendelea kuathiri vibaya jimbo la mashariki la Australia la New South Wales, maiti ya watu wawili wa kwanza wanaofahamika kufariki kutokana na hali hiyo mbaya ya hewa zimepatikana hii leo ndani ya magari mawili tofauti. Vifo hivyo ni vya kwanza kutangazwa tangu mafuriko makubwa kuwahi kutokea Australia kwa karibu miaka 60. Waziri Mkuu Scott Morrison alizuru hii leo kwa helikopta sehemu nyingi zilizoathirika na mafuriko katika mji mkuu wa biashara wa Sydney na kuahidi msaada kwa walioathirika. Majirani wa wale waliokwama majumbani mwao wamekuwa wakiwapelekea vyakula na mahitaji muhimu kwa kutumia maboti. Mvua nyingi zisizo za kawaida zimesababisha mito na mabwawa kufurika na kusababisha hasara kubwa katika jimbo hilo lenye wakazi wengi zaidi nchini Australia. Haijafahamika bado hasara zilizopatikana kutokana na mafuriko, lakini makampuni ya bima yanakadiria hasara ya zaidi ya dola milioni 193 za Marekani.